Lakini mimi naona kila mtu Mungu ampa cha kwake. Simba niliona kushika ndoo ya ubingwa.
Unategemea Simba anaweza kutoka
Ndio maana kwamba Simba anachukua ubingwa. Mbona sasa hivi muelewi kwa tumefikia mwisho. Kuanzia makundi tumetoka. Tumeenda robo tumetoka. Tumeenda nusu fainali. Bado muamini kwamba Simba anatembea na ndoo. Maana yake ni kwamba hivi Simba ni bingwa wa mwaka huu, na nikwambie Simba akiwa bingwa mwaka huu, mwaka kesho Simba anaenda kombe la dunia la mabara. Kombe la dunia la vilabu la mabara. Kwa hiyo sisi tutapangwa na Bayern Munich, tutapangwa na Liverpool. Simba sasa hivi mpango labda na Inter Milan, ndio itakachotokea mwaka kesho. Fainali ya leo ni fainali nzito kuliko unavyofikiria wewe. Ni fainali ya kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Lakini mbele kuna RS Berkane, wao wamekuwa na shida.
Huyo ndo mwepesi kuliko unavyofikiria wewe sasa. Huyo dari hapa alikufa National, alikufa Wydad, alikufa Kaizer Chiefs, alikufa Orlando, alikufa kila mtu kafa hapa. Atakuwa Bernard Berkane. Na Berkane hapa tumemfunga mara ngapi? Tumemfunga hapa Dar es Salaam Berkane. Sisi tutaenda na mziki kama tuliofunga mechi hii ya leo. Tutaenda na mziki tuliofunga na Libya Tripoli. Ile mechi ya Libya Tripoli ambayo tulianza nayo. Ndio tunaenda kuifunga kule. Viungo wengi, mabeki wengi, Simba haitaruhusu goli, ikija Dar es Salaam na malizia mechi, biashara imekuwa imeisha. Kwa hiyo kwa ujumla ni hesabu tu. Haya mashindano
Performance ya Musa Sama unazungumziaje?
mimi mpira sikuona. Mimi nilikuwa kazi ya kuomba tu muda wote. Sijaangalia mpira.
Kwa mchungaji angalia mpira.
Sikuangalia mpira, mimi sikuwa napita hapa naomba, mimi sijaangalia mpira.
Alikuwa anafanya maombi.
Sikuangalia mpira mimi. Kwa hiyo kama sikuangalia mpira, nia na madhumuni ilikuwa twende finali. Na ndio ahadi ambayo nilitoa na Simba. Kama mtu ameweka nyumba aweke. Kama aweka bajaji yote lako wewe ujage kule. Wewe unakuja mjini ndio na hiyo. Nishaambia watu kama una nyumba weka, bajaji weka, utapata nini? Jioni hii kuna watu wana bajaji mbili. Jioni hii kuna watu wana nyumba mbili. Maana mimi nikisema kitu hakijawahi kushindikana. Nikisema kitu wala kinakuwa. Watu walikuwa nielewi, lakini sasa hivi wananielewa. Mimi nikishasema kitu ndio hivyo hivyo. Usinichukulie kwa sababu unaniona hivi. Kila mtu Mungu ampa cha kwake. Mimi nikishasema kitu kinakuwa. Nisema Simba anachukua ubingwa, Simba atafika fainali, mambo yametimia yote.
Nadhani mtani wako atakuwa na furaha kwa hii hatua uliofikia kwa sasa.
Sisi tumpigie hesabu Yanga. Sababu ya Yanga sasa hivi sio size yetu. Yanga na size yao wakina Tabora United, wakina Mtibwa waliopanda ligi kuu, ndio size yao. Sisi sasa hivi tushatoka huko. Sisi sasa hivi tuko level zetu.
Kuna matukio yanatokea uwanjani na Simba walikataliwa penalti yao na wale walipata goli lakini ikakataliwa penalti yao.
Sio akili ya refa.
Labda wazungumziaje?
Sio akili ya refa. Mimi sizungumzi kimpira sasa. Nazungumza kimaono, sio akili ya refa.
Akili ya nani?
Yaani yule akavurugwa mpaka refa mwenyewe hata kama ni goli, sio goli anakataa. Hata kama ile utata anakuambia sio goli.
Kwa maombi huko ulikuwa unaongeza na refa anakataa.
Maombi ndio yalikuwepo. Sisi tunataka fakti za mpira. Mimi nawapeni maono. Maono na maono yanayotufikisha hapa. Hao wanajifanya wanajua mpira wako wapi? Wamefikia wapi?
Lakini wao wanasema
Hao wanajifanya wanajua mpira wako wapi? Kwa hiyo sisi ndio timu bora.
wanasema wao wanadanganywa.
Na mara tu baada ya Simba Sport Club kukamilisha mchezo wake wa mguu wa pili wa nusu fainali wa mchezo wa shirikisho barani Afrika katika jiji la Durban, South Africa, hatimaye Simba Sport Club imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na watu tulikuwepo hapa katika uwanja huu wa Mbagala Zakhem kuianikiza Simba Sport Club ili kupata matokeo mazuri. Taifa lote kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati, ilikuwa inamwombea dua nzuri sana Simba Sport Club. Hatimaye Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha wanasimba na hatimaye Simba Sport Club imefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza, na wanaenda kuifikia ile rekodi washaifikia, sio wanaenda, washaifikia rekodi ile waliofika watani wao Dar es Salaam Yanga Afrika. Yani labda tofauti nao ni kulinyanyua tu ile kombe. Bado tupo Mbagala na kama unavyoona jua lishazama tena, bado wakati bado lipo pale, watu wana furaha, wanachama wa Simba Sport Club na wasiokuwa wanachama wa Simba Sport Club, kila mtu ana furaha. Hata mimi leo mwandishi pia wa Sanga Media TZ Karimu Mkali pia nina furaha kubwa sana kwa kuishuhudia Simba Sport Club kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwaka 93 mimi sikupata bahati ya kuiona fainali ya Simba Sport Club, lakini mwaka huu 2024-25 msimu huu nimepata bahati na mimi ya kuiona fainali ya kwanza ya Simba Sport Club ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hata wajukuu zangu Bahadaini nitakuja kuhadisia. Usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ya Sanga Media TZ. Tunapatikana Instagram kwa jina la Sanga Media TZ, Facebook pia tunapatikana kwa jina la Sanga Media TZ, YouTube tunapatikana